Kwa majina naitwa Janeth Joel Rite, katibu wa Bunge na Serikali za Mitaa ACT Wazalendo. Kwa muda sasa kamati yetu ya Bunge na Serikali za Mitaa imekuwa ikifuatilia swala zima linaloendelea bungeni, haswa katika upande wa CAG. Kumekuwa na mijadala mingi sana, kumekuwa na mazungumzo mengi sana ambayo imeonekana kabisa mwisho wa siku kwamba bunge halitaki kufanya kazi na CAG. Na tunaposema CAG tunamaanisha ofisi ya CAG pamoja na CAG mwenyewe. Huwezi kumtenga, huwezi kutenga ofisi na CAG. Kwa mujibu wa katiba wetu, mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali anajulikana kama CAG. Sasa kamati yetu ya Bunge na Serikali za Mitaa imeona na yenyewe ilitolea ufafanuzi jambo hili. Ukweli katika mambo ambayo bunge limekosea, na tunaweza kuendelea kusema katika udhaifu mkubwa ambao bunge umeendelea kulionyesha ni pale ambapo kulikataa jicho la wananchi, ni pale ambapo kukataa kufanya kazi na mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali. Baada ya rais kupeleka ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali pale bungeni, wengine tuliona kwamba jambo hili limefika mwisho sasa na tunaendelea kuendelea kupata ufafanuzi na mambo mengine yanaweza kuzungumzika na yakaisha. Lakini mwisho wa siku juzi tarehe 14 tumeona tena spika akiendelea kumtaka CAG ajiuzuru. Sasa basi, kamati yetu imeona na kugundua ya kwamba spika wa bunge ndiye anapaswa kujiuzuru badala ya CAG kujiuzuru. Kwa nini? Umeambiwa katika kazi yako jambo moja, mbili, tatu hujalifanyia kazi vizuri, wewe unakuwa mkali na kukataa kujirekebisha, kwa sababu toka tumeanza kuangalia mabunge yote ama kusikia mabunge yote, hili ndio bunge la kwanza limegeuka kuwa tawi la serikali. Tunachoamini ni kwamba bunge linapaswa kusimamia serikali. Bunge alipaswi kuwa tawi la serikali. Lakini kwa sasa jinsi ambavyo bunge linaenda, tunaungana kabisa na CAG kusema kwamba bunge letu limekuwa kibogoyo, bunge letu limekuwa dhaifu, bunge letu halieleweki na wala halijui kitu gani ambacho linasimamia. Kwa kifupi tunaweza kusema kwamba bunge letu limepoteza mwelekeo, sio kazi ambayo wananchi tumewatuma wabunge wakafanye. Sasa bunge linafanya kazi kama tawi la serikali. Sasa hii inatupa mashaka sana wananchi ambao tumewatuma hawa wasimamizi kwenda kusimamia serikali. Tunachotaka kuona ni bunge lirudi kwenye nafasi yake, liondoke katika hali ya udhaifu, liondoke katika hali ya kutumika, liondoke katika hali ya kujidhalilisha na liweze kusimama lenyewe na kuisimamia serikali. Kwa kamati inatoa rai kwa Ndugai, kama ameshindwa kuwa msimamizi wa serikali, kama ameshindwa kuwaongoza wabunge kuisimamia serikali, ajiuzuru yeye na sio CAG. CAG amefanya wajibu wake, CAG amefanya kile ambacho anapaswa kufanya kwa mujibu wa taratibu, kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa kazi yake. Na mimi naamini jambo moja, inapotokea mtu kufanya matakwa yake, ameshindwa kufanya wajibu wake ambao unamtaka afanye. Sasa mimi nadhani busara ingetumika, lakini kwa kuwa tumeshindwa kutumia busara, ni wakati muafaka sasa wa Ndugai kama spika wa bunge kujiuzuru yeye na wala sio CAG kujiuzuru, kwa sababu CAG amefanya jambo ambalo ni wajibu wake, na sisi ambao tukiangalia hatuoni ambapo CAG alipokosea. Amesema bunge ni dhaifu. Mimi ninapoambiwa ni dhaifu, napaswa nijiangalie udhaifu wangu uko wapi, napaswa nijiangalie tatizo langu ni nini, napaswa nijikague. Baada ya hapo nifanyie kazi kile ambacho nimeshauriwa ama nimeambiwa na mtu mwingine. Tunapokuwa wakali pale tunapokosolewa, na wajibu wa bunge ni kuikosoa serikali, ni mambo yale yale tu ambayo bunge linafanya na ni mambo yale yale ambayo CAG amefanya kwa mujibu wa utaratibu.
Mimi naitwa Esther Amos Bulaya, mbunge wa jimbo la Bunda mjini aka Kiboko ya Wasira. Naangalia ICON TV, penye nia pana njia.